Na sahii Peter Kioi ako kwa
Peter Kioi ya koko.
Sahii Peter Kioi amelewa.
Akifikiria atakula nini?
Sahii Peter Kioi amelewa, anafikiria penye atakuja na story ya Msudi part 2.
Ulimwona juzi akionyeshana konyagi.
Yeye amelewa hata bibi yake hawezi kulala na bibi yake akifikiria penye atakuja na part 2 ya Msudi. Peter Kioi peke yake yeye wanamuitanga baby shark, lakini hajai hata enda kwa swimming pool. Ajui ni nini inaitwa swimming pool.
Wewe nakuuliza Captain. Unaona ile au kumuona ile siku alikuwa na address hana akikunywa konyagi?
Mimi sasa niko hapa nakunywa hii ni 1 liter. Hii ni 12,000.
Hawawezi elewa hata wajui hiyo ni nini.
Na kuna penisi huku ya bebi wangu. Hadi ukitaka energy tuko na Ruko sasa. Tutakupea energy.
We Captain, hebu waambie uko nje. Unajua wanadhani ni nyumba.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mtosi alitutuma kwa Kenya, alitutuma tukaenda tukafanya mawantuko, tukakula na watoto, tukapika pilau, mchele, ukali, nyama, kuku, piringanya, nini ingine?
Moderator, anybody andika seed box whatever the written
Tulikula na watu.
Huyu mdosi ako na pesa, wacha tu.
confirm.
Anaitwa captain mtu wangu. Si unajua ni captain, ni captain.
Huyu tulikuwa tumeenda kwake tunaoga na pesa.
Mimi niliwaona, lakini captain kwangu kukucha sijui kama atakuja. Kwangu sidhani.
Nitakuja.
Imagine sasa tulikuwa tunakula 30,000 na hatushibi 30,000.
Captain sijui. Niliwaona mlikuwa wengi hapo. Mimi nilikuwa na mesa tu mate bwana. Na sasa jamani, watoto wa Suru wameko kwa captain na mimi niko hapa na parade.
Demka demu wa TikTok.
What is popping man?
You see walisema nilikuwa
Nakwambia huyu anaweza oa wanawake wote Kenya na awalishe, wacha tu.
You see walisema nilikaa deported ndio maana sirudi.
Aki.
Deported wapi? Kwani kuna mtu anadipotiwa na hiyo pesa yote?
Captain. Haya, alafu tukaenda pa captain tena.
Walisema niko deported ndio maana sirudi.
Captain tena akanituma.
Samiri, uliwaambia uko na simu 17?
Hiyo hawezi elewa, usiongee hizo vitu, hawezi elewa hiyo.
Sorry.
Watasema nimekupea tu ndio uniongelee vizuri.
No, captain. Captain hata mimi hujanilipa. Lakini si unakumbuka pipeline tulienda tukalisha watu wote pipeline chapati.
Na bado na bado na bado na bado na bado
Tulinituma huko pia, nikaenda watu wakakula chapati karibu milioni 1 huko pipeline.
na na bado na bado na bado na bado hatujafanya anything.
Ash.
Okay.
We are yet to do nothing.
Captain, lakini Mungu akubariki my brother.
Unataka tufanye anything lini basi?
You are a good man, you will see heaven. You will go heaven, my brother.
Weekend tuende tutembelee Elmundus tuone, unajua Elmundus yako na mtoto mdogo mwenye amezaliwa 2 months ago, tunafaa kuenda kumchukulia nguo. Tuende tumsalimie.
Elim Omodu sai hapati vitu.
Ni 3 months. Ni 3 months. Yeah.
Uzuri ni Muluya, kuku tutapikia.
Napata sahi napata vizuri kwa sababu unajua ni miezi 3. Miezi 3 hata pipi pata chaanza kunyesha unajua. Yana saa hii nakula tu lakini akianza kunyesha
Ama unasema hata watoto wanachezeanga kwa mvua.
hapana, si kwa mvua, si ana kitu, yeye amekauka tayari ako sawa. Ni vile tu yani saa hii unajua hawezi pata mimba. Unajua hawezi pata mimba saa hii.
Captain, mbona unajificha?
Sichajificha.
Wacha tukuone, handsome man.
Captain
Mbona huyo toto amejam?
nisalimie kwa shemeji.
Siwezi jificha mimi.
Acha nisalimie kwa Hannahbenta. Najua Hannahbenta anijui.
Ndio hapo. Ndio hapo amelala.
Captain nakuuliza.
Ni kama hata amelala. Ndio huyo.
Captain.
Elmundus umesalimiwa.
Hi babe.
Kae,
Hi shemeji.
Ni nini shida? Amekukosea
ni baridi.
na si akushike.
Talala.
Nimepea blanketi na nimempea dori. Imetosha.
Shemeji uko sawa?
Ai, ako kengine kako wapi? Kamuka.
Ako hapa karibu na mimi.
Network yake imeenda.
Captain. Captain sasa anytime.
Mm.
Hmm? Captain.
Eti tunaweza kuja hii Friday. Wacha niongee na babes wangu. Tunakuja hii Friday, nitakuambia mapema, tutakuja kesho.
Okay.
Tunaweza kuja kesho. Kwa kesho hatuna kitu ya kufanya.
Na msiniwache Captain.
Rosemary.
Hiyo kuku lazima tukule.
Oh, kesho ni Friday, Captain.
Kuku
Kesho ni Friday. Wewe unanifutia tu uzu uko na namba. Nanipikia tu hapana simu
ya Mluya.
Captain.
tu.
Captain.
Niambie.
Msiniache mkienda kwa Waingo.
Never, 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 never.
Karibu haki mama. Acha ni follow huyu demu wa TikTok.
Wacha.
Demu wa TikTok nimempika ponge la follow.
Thank you.
Huyu demu ako na kierere. Ako na kierere ya wewe ni kierere, una kierere na si beshte yangu.
Ndio sasa uki-DM, DM inafanya.
Wacha akuwe na kierere. Kwani unataka nani akuwe na kierere? Eh? Eh? Ako na kierere.
Hebu waambie wewe unakunywanga pombe ya 20,000 in a night.
Hawezi elewa hizo vitu siambie.
Na wewe wanakuja hapa kukuaddress na vikombe.
Hawezi elewa hizo vitu.
Hawezi elewa captain. Captain haeleweki. Captain kama captain.
Wanakuja hapa kukuaddress na makojo ya farasi wamekunywa.
Shida, shida ni zao.
Makojo ya farasi na ndege aje?
Zao.
Hebu mulika Hanani muone vile kameshukwa kanakaa smart.
Yeah, ameshikwa kwanza sasa amechoka, amekasirika, amenikasirikia bedhe.
Sana. Hii kiti ni hanga ama ni kiti?
Babe, una chat na nani wewe?
Ni hanga hiyo.
Tutakurudisha kwenyu yawa.
Ndio huyo, angalia venye kako cute. Kamechoka yake yote.
Una chat na nani?
Achati na mtu ni venye hataki kupika, so sahii lazima
Samir, kwani mlianza kupika na nyinyi ni watu wa kukula nje?
Si kuna mtu mwenye anapika, lakini sasa leo nilikuwa nataka nipikie, hataki kupika.
Eh.
Amesema lazima eti nywele inamuuma, anasema nywele inamuuma.
Gal Toto. Aki si umsugue Samir surely hata wewe.
Yeah.
Na vile nakutambua na mapenzi.
Captain yenyewe. Captain, watu wenye wanashukanga vitu.
Kwanza wewe mapenzi yenye nilikupea hujaipewa.
Eh?
Captain.
Hiyo mapenzi nilikupea 3 days hujaipewa. Kuharibia unafukuzwa, unapigwa shoka kwa kichwa.
Captain, hawa watu hawa.
Eh?
Utapigwa shoka kwa kichwa leo.
Unaona vile shetani anatumianga washirika wake.
Hebu soma comments, soma comments. Unajua nakupenda ukisomanga comments. Huyu dem anasomanga comments.
Amesema mbona inakaa video call.
Ametusiwa na anacheka hadi analala chini na yeye ndiye ametusiwa.
Imagine waliniuliza ati tumbo inafanya nini ndani ya trouser.
Alisema inakaa pistol.
Inakaa peace, unaweza piga mtu risasi. Ah, God, it drop. Huyu hawezi drop huku, hawezi drop. Hata muandike drop mara nyingi ndio dropiwa na moto. The drop, drop nini? Eh? Hapa si kwetu.
Hebu mwambie tuko kwa matajiri.
The drop, drop what? Nobody's dropping.
Mtu asikuje hapa kucomment na simu cheap.
Huyo alichizi.
Eri, nitakupigia simu kesho kama tunakaa kesho, nakupigia simu kesho morning, hata before nilale leo. Najua huku kwetu hatulalangi the same day, tunalalanga the next day.
Okay.
Yeah? Yeah?
Ah, najua nyinyi mnani timu popo popo.
Sisi hatulalangi the same day.
Tem kukesha wanasema
Ah, kama leo hatukulala, tulilala yesterday.
Nakula
Tulilala tomorrow.
nitapopo na kesha na kula utana. Sasa Captain, unasema shemeji anaumwa na kichwa huko.
Aya, anaumwa na kichwa anatoka.
Captain, kesho nivae zile viatu ulitubaia za 50,000.
Eh? Ai,
Eh, utembee kama penguin.
Bata. Kama bata.
Utembee kama penguin.
Kwani ulikuwa unanibaia unitusingi nazo?
Lazima niongee ukweli. Pepo kushuka una mimba venye hizo nipo simesimama hivyo.
So captain, wacha captain
Ni nini imesimama?
Nipo safari nipo safari zimesimama.
nisuka, alafu captain utanipigia.
Huyu lazima akuwe na mimba.
Captain.
Mpime. Baby girl, niweke. Lucy,
We demu wa TikTok wanaitana baby girl na sisi
Eh?
uliona aje wewe?
tuitane aje?
Ati?
Uliona aje Paris?
Naona captain anaita baby girl na wewe tuite baby sweet. Tola PDC
Mimi wengine wakiitwa my love, mi naitwa mkuu.
Eti hiyo kamera yake inasema una pesa.
tutengeneze audio yetu hapa.
Mimi siwezi kuwa broke kama babako. Enda mpambana na babako. Babako ameshindana akidinyana badala.
Nani huyo anasema huna pesa? Hebu mwambie kwako sapa siku moja ni 30K.
Kuna mwingine hapa babake alishindana.
Na hamkuli shamba.
Na hatuna pesa na tunakunywa Hennessy. Hatuna pesa.
Imagine. Na yeye amekunywa makojo ya farasi ya 50 na anakuja hapa kukuambia huna pesa.
Hatuna pesa na tunakunywa Hennessy.
Imagine.
Watolee Hennessy nisifungiwe account.
Babe. Imagine kuna mtu ako hapa ananiambia ati niko na mapua inatoshana eka moja ya shamba.
No way. Yeah, ako na hiyo eka moja ya shamba.
Ajui ni mimi nitapea mama yake hewa ile siku hatakuwa na hewa.
Umesema utafute simu kwanza kwanza. Hiyo yenye unatumia si simu.
Anasema sina simu.
Eti utafute simu kwanza.
Unajua wewe captain hujui mashida ziko Kenya. Watu wanatumia simu za kukopa bwana.
Na wajue unatumia iPhone. Hiyo ndio shida yao.
Hawajui, hawawezi elewa.
Hawezi elewa.
Mimi nilinunuliwa iPhone na Samir bwana. Mtaumia.
Hawezi elewa. Hawezi elewa.
Hebu shika Hana, sifurahi kakiwa kame. Ati unaniambia niko na mapua kubwa, nabebea mama yako hewa ile siku atafaint nimletee.
Wacha nikwambie huyu baby girl ako, she's living the best life. Imagine sahii kuna mtu mwenye, imagine, let me give you a good picture ndio uone venye anaishi life poa. Imagine uko Kileleshwa, mvua inanyesha nje na uko kwa swing. Uko kwa swing, you are just enjoying your life, unaswingiwa hapo. Hey, you are just swinging back and forth.
Wacha kuambia swing, hawajui swing ni nini, waambie kiti ya kuhang.
Na una scroll na simu na una scroll na simu ya 300K, eh? Uko hapo tu, you don't mind. Unangoja
Hawajui swing ni nini hata we captain, waambie kiti ya kuhang.
na sahii Peter Kioi yako kwa
Ima Peter Kioi ya koko.
sahii Peter Kioi amelewa.
Akifikiria atakula nini?
Sahii Peter Kioi amelewa, anafikiria penye atakuja na story ya Msudi part 2.
Ulimwona juzi akionyeshana konyagi.
Yeye amelewa, hata bibi yake hawezi kulana na bibi yake akifikiria penye atakuja na part 2 ya Msudi. Peter Kioi peke yake yeye wanamuitanga baby shark, lakini hajai hata enda kwa swimming pool. Ajui ni nini inaitwa swimming pool.
Wewe nakuuliza captain. Unaona ile au kumuona ile siku alikuwa na address Hana akikunywa konyagi?
Mimi sasa niko hapa nakunywa hii ni 1 liter. Hii ni 12,000. Nakunywa
Hawawezi elewa hata wajui hiyo ni nini.
na kuna penisi huku ya bebi wangu. Hadi ukitaka energy tuko na Ruko sasa. Tutakupea energy.
We captain, hebu waambie uko nje. Unajua wanadhani ni nyumba.
Ni ujinga ninawasumbua.
Kuna mtu wako hapo kwako anapea watu kazi.
Unaona wenye wanaweka sijui purple heart, sijui wanaweka purple heart juu they are supporting Peter Kioi.
Eh. Eh.
Watu waende wamsupport. Mimi siko TikTok kutafuta kitu yoyote. Sijui Peter Kioi.
Hebu waambie uko na pesa.
Wacha nikwambie, sijaiona Peter Kioi, sitaki kumuona. I don't want to be a friend to Peter Kioi. Sitaki muongelea, si rafiki yangu, simjui, sijui bibi yake. He's a nobody to me. I don't care. She, oh, ni she. Oh, she's a nobody to me. Simjui, sitaki kumjua na sitawahi mjua. So whatever she does or she doesn't do, Ye wacha endelee kuongea, sisi hatuna time yake. Aongee.
Hebu mwambie wewe time uko nayo ni ya kuenjoy life Kileleshwa.
Unaona bibi yangu hapa na swing. Hivi kidogo niende swing ikikataa kuswing niende nimguza swing.
Ongea na mimi mwenyewe nikalia ile kiti.
Yeah.
Nimekwambia uambie kiti ya kumove. Hawajui swing ni nini.
Huyo sasa mimi hey. Anyway, baby girl, let me tell you this. Sometimes some of the things unachanga tu mtu anajiongeresha ajiongereshe, akuja na story, mara akakuja na story sijui kulikuwa na msudi, mara akakuja sijui akasema kulikuwa na Suchu, kulikuwa na Suchu wa Kisii.
We don't care.
Sasa next time wacha aende atafuta hao matiktoka wote wenye hatuwataki, hatutaki maisha yao, awalete sasa wakuwe na conference call ndio waseme we do not
We don't care. Aongee atachoka.
Hebu nikwambie Captain, unajua watu wasipotaja Hannah hawawezi kula.
give up. Hakuna, there is no way.
Wasipotaja Captain hawawezi kula.
Hakuna hao. Watalipa bill chache.
Hmm?
Mtu anaamka asubuhi na pombe zake, bibi yake anamwamsha anamwambia ongelea Hannah. Ongelea Hannah.
Na bibi yake ako sawa.
Usipoongelea usipoongelea Hannah.
Anamwambia bebu, usipoongelea Hannah hatuwezi kula leo.
Hakuna content, hakuna content hapo.
Ongelea tu. Imagine na mwenye wanaongelea ako kwa kiti ya kuswing. Mungu awahurumie sana.
Wewe, wacha huyu mwingine hata amevaa yellow.
Unajua hiyo kiti hajaiona hata area yao. Wacha kwake.
Huyu mwingine mtakufa amevaa yellow yellow leo. Hata sijai muona akiwa amevaa yellow yellow.
Nani?
Unaona life yenye nakaa, life yenye, the life that I'm living is the life that they want to live, but they will never even test it. They will never.
Hiyo hata wakufe waezi ishi.
Ni kunoma. Wacha nikwambie one thing about us, yeah? Hmm? We don't give a fuck about anybody, whatever they say. Na sisi kwetu pesa si shida. Pesa sisi ndio hata tunajipanguzianga matako.
Hebu mwambie baba yao akidinyana wenyu walikuwa busy kutafuta pesa.
Pesa sisi ina shida. Unajua, wacha nikwambie, unajua hata wanafikiria eti Paris hana kwake. Unajua Paris hajai aonekana kwa nyumba yake for the last 3 months na analipa rent.
Imagine.
And we don't
Na si
Captain,
care.
nyumba kidogo.
And we don't care. Kesho tutakuwa huko, kesho tutakuwa huko tutawaonyesha.
Tutaenda.
Kesho tutakuwa huko tutawaonyesha ndio waume iendelee.
Hebu enda uwaonyeshe.
Kesho itaendelea kuwauma.
Kuna mtu anasema ati umekosa pesa ya ticket.
Amwambia atulipie.
Si atulipie basi.
Atutumie.
Wewe si ulikuwa hapa.
Si ama akuje akubebe.
Kama hata amekosa pesa ya tiketi, hata ajui airport inakaaje.
Kwanza nikwambie mimi kwanza hata I don't even fly with these hizi tickets sijui American Airlines sijui nini.
Aturudi,
Mimi if I don't fly with the Emirates or Qatar Airways siendi, stoki hapa. Eh?
arudi US.
Na hata mimi kwanza nilikuwa nafaa kutoka hapa lini na nikacancel nikaacha hiyo ndege ikaenda. Eh? Ng'ombe hii. Nonsense.
Sema Fudaino.
Yeah, we hata hujaikatiwa hata tiketi ya kwenda ndege mahali unasema eti nimesota.
Mete
Hata akatibe tu aende Eldoret.
Hata ende Eldoret, atoke Nairobi ende Eldoret.
Captain, acha hata mimi sijaipanda ndege bwana.
Eh,
Captain, hata ndege sijaipanda mimi bwana.
nitakupandisha ndege ukienda next time ukienda kwenu unashukia Kisumu, unashukia Kisumu.
Niende Kisumu ama Mombasa.
Never.
Mi naenda huko, naenda tarehe 3, tarehe 3 napeleka mtoto anyolewe na mama.
I will sponsor that. Tarehe 3 ya May. Nitakulipia ndege.
Ya Mei, ya tarehe 3 Mei.
Aki Samir, kuna mtu ananiambia ati niende Saudi.
Saudi kufanya nini? Mtu mwenye unaendesha gari, mtu mwenye uko na gari unaendesha, unaenda Saudi ndio kuja kununua gari ya muende kufanya gani nini?
Ati kuosha Mwarabu nini? Hata ndio nashindwa. Si maybe nikuje niendeshe niweke Peter Kioi vizuri.
Usifanye Peter Kioi atoke kwake sasa akuje kukutafuta kwako, unajua huyo anayekonga na wanawake. Anaweza kuja kukutafuta sasa umweke hana gari, ataendesha gari. Eh?
Hana gari.
Hakuna watatoa wapi? Ya kuipa.
Na siku hizi mpaka watoto wa familia wanabaiwa magari. Hana gari.
Wacha nikwambie mimi the first time nilijuanga Peter Kioi alikuwa anapewa pesa na bebi wangu. Na bebi wangu hata hiyo time ameleta mkufi.
My woman alienda huko akamsupport hata kama alikuwa anadanganya. Sasa kwa sababu ameblokiwa kila mahali inamuuma, anarukaruka juu, analeta story hii, mara anakuja anafikiri we are going to pay attention.
Anadhania he can bring you down.
We will never pay attention na hata hatutaki kusikia jina yake na hatuta unblock. Na mimi si Steve Nice eti nikuja Kenya nianze kuzunguka na mtu mwenye ametoa meno nje kama fuko. I will never, siwezi tembea
Sasa Peter Kioi anajua Hannah ana drive gari ya over 5 million ama ajui?
Imagine mimi Rusi nitembea na mtu mwenye ametoa meno nje kama fuko. Ukikuja kwangu anaweza kuuma.
Ati kutoa meno nje ama zimeachana kama siku ya soko.
Mtu mwenye ametoa meno nje kama fuko hivi nitembee na yeye alafu ni kuinvite kwangu, yeye ndiye anakufungulia
Majina kama
Meno zimeachana kama siku ya soko.
mlango. Never.
Sana kwa Wednesday, Saturday, na Thursday.
Never, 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 never.
Zinakaa za panya.
Never.
Kanyanga huwa shingo.
Kanyanga maliza huo.
Wacha nikwambie, Lucy, wacha nikwambie, penye ulikuja hapa, penye uliona tunaishi, tuko hapa, tunaamka saa 9, tunalala saa 7 ya asubuhi, tunaamka saa 9.
Tambariza.
Sisi unajua, let me tell you this, Lucy ndiye anaweza waambia we don't sleep the same day. Sisi siku yenye tumeamka tulale the same day, tunalala the next day.
Hebu waambie kwenyu mnaamka, kwenyu good morning ni saa 11.
Hatuna haraka na maisha, hatuna haraka na maisha.
Wewe ni mchawi.
Alafu sasa nilete huyo fuko mwenye anakunywa kila time.
Ona. Ona. Wewe ni mchawi.
Wageni wangu si watashtuliwa kwa mlango. Ni uliona venye watu wanakuja hapa.
Aeke grass stamp na meno.
Huyo fuko nikimleta hapa atoe meno hivi nje, wageni wangu wote watatoroka. Wageni wangu wote.
Huyo hata siwezi kuja huko akiwa. Si unajua hiyo meno yake by the way akikuuma huwezi pona. Unajua hivyo Samir?
Kwani leo sina moderators hapa? Naona watu wajinga wanaongea hapa, sijui angusheni hii, sijui fanya nini. Moderators mmelala. Wacha niweke moderator. Kama unataka nikuweka moderator niambie.
Weka moderator Samir, hawa watu wako na ushenzi.
Kama unataka nikuweke moderator niambie.
Captain, Captain.
Erimundu wewe ni moderator wangu. Mbona unaacha watu wananitusi hapa?
Kuna mimi sijaona nani anatusi wewe baba.
Why do you allow people to talk nonsense on my platform? Na mnawaallow. Wacha niweke hao watu moderators hapa ndio muone venye.
Weka moderator.
Wacha nione nani anatusi captain jamani.
Let me Mariam Who is this? How do you think that you can come to my platform and you talk nonsense? Eh? Niweke watu moderators hapa ndio muone. Ndio muone venye hii inaendanga hii hapa. Eh? Nimeweka watu moderators hapa ndio muone venye hii mambo inaendanga. Hapo huwezi engage. Mtu sijui angusha sijui fanya nini.
Hebu weka moderator waache kusumbua matajiri.
Na kama wewe ni moderator kuliko kwa live yangu nitakuangusha. Acha niweke kila mtu hapa. Angalia kama umesema niweke moderator, angalia kama wewe si moderator sahihi. Ngoja.
Mimi naona tu niweke tu, wanataka moderator captain.
Ngoja.
Oh, simu yangu naye inazima.
Ya, nimeweka watu wengi, nimeweka already. Kuna moderators wa kutosha sasa. Tuendelee na story. Tuendelee na story. Kuna moderators wa kutosha. Kuna moderators wa kutosha sasa hii. Moderators Mary Pendo, Mary, Mariam.
Captain, Captain utanini? Captain utaniambia papa, wacha nishuke kidogo, unaona mtoto analia huku,
Yeah,
si ndio?
shughulikia mtoto.
Umsalimie.
Kasimu pia kanazima captain, sawa? Okay mama.
Haya, salimia mtoto.
Captain, asante for having mimi.
Ira.
Tutakuja kesho, weka hiyo kuku karibu.
Eh?
Sawa papa. Okay, karibu sana.
Hiyo kuku asitolewe, asitoke asubuhi.
Ila ameingia.
We, na kesho Samir usituache vile ulituacha last time.
Cha usiku ametoka wapi ameingia hapa?
Babe, babe unaniita cha usiku.
Ira ndo huyu bebo wetu.
Baby girl, how you doing?
Imagine watu wananitusi wananiambia ati mimi ni bibi watatu nimekulwa.
Kinikukula kwani
Wewe
huku nipea? Kama wanasema hivyo unakuwa unaitika unasema amen. Kwani why not? Why not?
wewe unajua kila mtu amenitext ulikula na Samir, ulikula na Samir,
Ulipeana.
Yeah.
ulipeana.
Yeah. Kwani huku unafaa upeane? Inawahusu nini?
Uko aje babe?
Niko poa, uko aje?
Niko poa.
Hey, nice.
Hebu ambia hao watu umenimiss.
Nimekumisi vibaya sana. Hata nilikuwa na hata Ana alikuwa amekumisi, alikuwa anakuulizia sahi sahi.
Babes ako wapi? Mwambie wave.
Amechoka, ametoka kushukwa hizo braids zilikuwa zinamuuma. Amechoka.
Nimemiss pia.
Wanakuja kutuambia they are here to tell us something or
Hebu salimia huyo.
Mbona anakaa black kutoka mbali? Hii light
Wewe.
ndio mbaya.
Lira, koma msichana, koma.
Wewe, Chui.
Sasa ulipatia mechi ya kwanza, siku ya kwanza unaanza kulilia bwana yetu. Koma, koma,
Nimemwingililia wapi?
koma. Kuanjwa ni constant.
Oh, na simu yangu iko 10% baby girl.
Wewe, Samir.
Niambie.
Ati umeniacha?
Kwa barabara ama?
Kwani ulinikula ukaniacha?
Ama kwa nyumba? Nilikukula alafu nikakupenda.
Wewe watu mnakuja kuniuliza uliza DM vitu hakuna mkomi. Hebu nani wewe Chui, co-wife number 2. Co-wife number 2.
Nani namba 2? Wewe namba 2 ni kichwa wako na mapua. Nani namba 2?
Hebu nisalimilie co-wife number 1.
Nasikia venye
Warandanishi mimi.
chupicha
Wewe wale wenye wanata
Warandanishi.
haikuingii kabisa. Acha nikuonyeshe ukiwa umejificha.
Co-wife number 1.
Wachana na yeye, hapana, usimfanyie hivyo.
Ati kama number 1.
Huyo ni baby girl.
Oh,
Ni baby girl. Huyo ni baby girl.
babe. You didn't inform us, yo.
Huyo ni baby girl. Huyo Peter Kioi ako naye kwa shingo pa.
Ndio Peter Kioi.
Mbona
Ako wapi?
Ndio huyu.
unajua aliacha kutumia Peter Kioi 12K.
Oh, no. No, Peter Kioi, babe.
Alikuwa anatumianga Peter Kioi. Unajua kuna time alikuwa amepea Peter Kioi 12K.
No,
Tulimuitisha for 3 months.
ilikuwa loan.
Akitumiaga Peter Kioi 12K. Unaona unatuletea hizi mashida zote. Hadi amekutafutia msudani.
Kumbe shida ni wewe. Mpaka nakutafutia
Peter Kioi amesema kesho analeta si mwenye alikutoa mimba.
Alete hadi news. He will never bring me.
mwambie alete
Ayo
Chungeni hata niongee.
mpaka madawa.
Alete hadi mamake, alete babake, alete nini. I'm that one girl.
Ulishika mimba na 1 week na wakakutoa mimba.
Na
Sasa kwani mtu akinyima 12,000 anaweza kupayuka?
Ai.
mwambie alete kila kitu. He will never bring me down.
Ulikuwa umemfinance sana.
And I'm here to stay. He will never bring me.
Tell them my sister, hebu waambie, nimetoka kuambia saizi kwa live yangu wakome.
Imagine I was there supporting.
Watu huyu alienda kumsupport.
Hadi nilienda hadi kwake.
Peter Kioi alileta mkufi.
Alileta mkufi. Uelewangi. Unaona ukikutana na Peter Kioi by the way, ukimsalimia hivi anaweza kuuma. Meno imetoka nje hivi kama fupi. Meno mbili imetoka.
Kwani mkale?
Si kule wana si mkare wewe unatusi wakale. Wewe ametoa baby shark.
Kaya na atakuchuna.
Babe ananichuna.
Au usi.
Tunajua kenye amefanya. Tunajua.
Oh, ni sawa, anakubaliwa.
Akifanya hivyo na mtu.
Ona
Anakubaliwa kwa sababu ya
babes,
Eh? Niambie baby girl.
pandisha nani FM, pandisha Radio FM huyu demo wa TikTok.
Kwani alianguka? Nani alimwangusha?
Kifafa.
Sijui mpandisha ndo huyo hapo.
Acha nimpandishe.
Kifafa huyo. Anakuanga na kifafa babe.
Alianguka na kifafa.
Unasikia vile nilikuwa nakwambia babe?
Ulikuwa unasema nini?
Peter Kioi akikuuma huwezi pona.
Utapona aje? Unaweza pona aje?
Huyo hata sindano za tetanus sidhani unaweza pata Kenya.
Hapana, huwezi pata hiyo tetanus.
Hiyo hizo maybe udungwe sindano ya umbwa.
Moderators, wacha ni block hiyo inaitwa Sumeritis. Block confirm. Moderators kama mmelala pekee nitawadinya nyote. Moderators, if you are sleeping, mtoto kama Meritis wanaongea huko.
Ati Lucy, Lucy ati hauna ring light.
Mimi niko kwa gari na enjoy maisha yangu bro, mnaniambia niingie.
Kama nifanye kazi ya moderator. Kayla, wewe ni moderator. Kayla, wewe ni moderator.
Yes babe.
Kayla, wewe ni moderator sahihi.
Sawa. Nawaangusha kama njugu.
Ila wewe ni moderator from
Unasikia vile nawaambia babe? Wewe hata ukikuwa na wanawake 500 bado utawalea tu na utawakula na utawalea tu vizuri.
wewe. Unajua pesa iongeangi, pesa ipikangi makelele, lakini Peter Kioi.
Unajua Peter Kioi na complain ni kuona hata mmoja haezi lisha.
Watu huyo mwenye alipata ni venye alikuwa amepata accident ya akili ndio akamwangukia. Ni accident ya akili alikuwa nao ndio akamwangukia.
Na ujue hata yeye akipona kichwa anaenda.
Anaenda.
Ni vile kichwa imeruka.
Anakuja.
Eh? Sasa wacha nikwambie hivyo, obsession is something. Alikuja na stories juu ya Msudi kwa pool, hiyo ikaisha, hakupata views.
Anakuja na stori za juzi.
Akakuja na story ya sijui Trisha Karid.
Akakuja na akakuja ikaisha, hakupata.
Ngoja babes. Babes hujaniweka moderator, kuna watu wanaongea ujinga.
Akakuja,
Niweke vizuri niwaangushe.
acha
Akakuja na story za Trisha Karid.
Hujaniweka bado.
nikuweke. Akakuja na story za Suchu kutoka Kisii mwenye hakulipwa 5K.
Mimi nothing can bring me down.
Hata wewe alisema hukulipa 5K.
Mwambie akuja nilipe 5K tupambane na yeye.
Mwenda wa simu Muguroki.
Hebu mwambie wewe 5K kwa mwanamke unampeanga ajipanguze matako.
Ati senzi cha usiku mnanitusi.
Ati hii wambe.
Simu yangu imeisha moto. Wacha alete hiyo simu nyingine alafu niingie nayo. That's the good thing about
Babe, unasikia vile nakwambia?
No, hii simu yangu imeisha moto iko 5%. Wacha alete hiyo simu nyingine. Wacha alete iPhone sasa.
Eh.
Niingie na iPhone.
Oh, Samsung 26 imeisha moto.
Eh, hiyo unajua hata watu wataipata hii S20, S26 watu wataipata next year. Bebe wangu huko peke yako.
Hata next year sioni. Hii ni 2027 Ruto akishaingia.
Lakini let me tell you this babe. Let me tell you this. Let me talk to my babe. Let me tell you this babe. We are very blessed. Tuko na simu ngapi kwa hii nyumba? Almost 17 phones. 17 phones na aturingi. Na aturingi.
Na wenye wana comment hawana ni ya mkopo.
17 phones. Na tukienda Dubai tulipiwa simu ngapi? Tulipiwa simu ngapi tukienda Dubai? 3 phones. Tulipiwa simu tatu tukienda Dubai. And we are still breathing. Wewe ukipiwa hata simu yako moja utakufa.
Achana na wao.
Haturingi, ni Mungu tu ametupenda sisi.
What's your phones?
Imagine.
Mungu tu ndiye ametupenda sisi.
Hebu nikwambie, hebu waambie wewe 5K unapeanga dem ajipanguze nayo matako akitoka choo.
Naweka mbele, usijali, hii inaisha 4 minutes. Utakuta uende acha niingie na hii live. Wacha na switch simu, lakini hawataona venye na switch.
Ehe.
Hata hawataona venye na switch.
Waezi elewa.
Haizi elewa venye hii mambo inafanyikanga. Hata wachi kuna option ya kuswitch simu ukiwa live.
Umaskini itawaruhusu kweli?
Hawezi elewa, I think kuna venye mtu anaweza switch.
Eh, sijafika bado.
iPhone 22 msichana ni mchokozi.
Eh?
Wewe ni mchokozi, iPhone 22 umetokea wapi?
Si ni hiyo ya Samir, si unajua hiyo itafika huku Kenya 2026 7 ikiisha.
Utanyongwa.
Ati kwani unasema our husband, why not?
Kwako unaenda wapi?
Nikufika hata nafika kwa nyumba babe.
Oh, umetoka kwa na mzee.
Nimetoka job.
Wewe utoka
Sasa unaongea hivyo ndio nitupwe kasi ya hii.
Kwani uko na crush hapo?
Eh?
Kwani uko na crush?
Hakuna. Nikikuwa na yeye nitakwambia tu, si unajua?
Sawa.
Nimenona.
Sikia, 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 sikia wanashtuka ati kusikia ati iPhone 22.
Yaani hawajui, wambie US, si unajua inatokanga US alafu ndio inakuja Kenya.
Inatokanga US inazunguka country zote ndo inafika Kenya.
Ah, thank you. Hawajui.
Hebu nione Hana kanadu nini?
Nataka
Kako
Hana fungua usalimiane. Amejifunika.
kafunuanishe.
Kuna baridi.
Hey.
Anachungulia. Okaha. Mweretu. Wana kaka kanajifunika na simu.
Hebu waonyeshe iPhone 22.
Waoneshe iPhone 22 babe. Hawajui iPhone 22 ilitoka. Ati aibu, aibu, aibu nyanyako.
Kuna baridi yaki.
Andoa iPhone 22. Waoneshe kamera. Sio kamera yake ni
Siwaoneshi.
Watenda kunda copyright. I know. Finya kufinya, finya kufinya nini? Kwani tunafinya hapa? Eh? Wanasema kufinya kufinya wag. Kwani nyote mmelewa leo? Nataka lele. Unataka lele?
Nani amelewa?
Nashanga wanasema wanatype yani vitu hazieleweki.
Nani amelewa?
Watu wa comment section.
Leo.
Cheni kuweke moderator.
Hebu nirudishe position yangu.
Nimeweka mbele. Hivyo ni mbele.
Babe, ni nyuma.
Weka mbele.
Nyuma.
Ah, iko sawa babe.
Weka mbele niko.
Auoni iko nyuma.
Si niko kwa ana babe.
Hebu nisukume hii nikae position yangu.
Lazima nikuswingishe wewe na wewe.
Usiniswimishe sana.
Give me my phone, oh. Let me talk to my people.
Hapo Chamgei ogoko.
Mlikuwa mnasema nini? Niweke pamba hapa ndio niongeleshe vizuri. Demu wa TikTok unaishi kwa gari? Rusi,
Ati anaenda home imagine.
Nafika nafika babe.
unaishi kwa gari?
Si unajua hii gari yenye ulitubaia hata sisikii kutoka. Nataka kukaa ndani nikiwa so security.
Ingia kwa nyumba, ingia kwa nyumba.
Wacha niingie. Lazima niache nimelock kila kitu mpaka viti.
Kwani Ira ameanguka? Nani ameangusha Ira? Ah, yuko.
Ila si unajua anakuanga na kifafa.
Alikufa nilimwonyesha mapenzi akakufa kifafa. Ameenda wapi?
Ameshikwa na kifafa akaanguka. Umemwonyesha mapenzi mpaka akaanguka, akaenda kunyonga babe, surely.
Simuoni, simuoni, wacha nyonga, akimaliza atarudi.
Alafu sasa babe,
Ati wanasema eti uoshe meno, meno yako
wananiambia nioshe meno.
hawajui. Eh, ati wanasema eti nilikwambia uoshe meno. Eh.
Ziko karibu kukaa za Peter Kioi.
Haziwezi hata karibia. Peter Kioi ako na meno mbili.
Ona huku.
Peter Kioi ako na meno mbili.
Ndio wamepost ona huku.
Mi nilidhani tulisoma ati mtu akifika miaka 18 anakuanga na meno 32 anga 34.
Huyo ako na meno mbili. Ako na meno mbili huyo.
Should I?
Kumbe sio kila mtu.
Huyo ako na meno mbili. Huyo ako na meno mbili.
Hizo hata sidhani zimefika mbili.
Mtu mwenye anatusi angalia hapa venye ana swing. Hai, angalia tu ana swing tu. Anaenjoy life. Swinging, swinging.
Anasinga akibembelezwa na dori.
Ana swing tu akienjoy life. Ana pressure. Hata hataki kulala, hata achaamka. Hata ana time ya kulala na akiamka.
Haujamwambia good morning yenyu inakuanga 6.
Sio tu akiamka hivi tu anaangalia tu anaangalia matajiri wenzake. Anambia good morning my friends, good morning my rich people. Hapo tu hivyo hivyo hivyo. Lakini yeye akiamka anaona bibi yake amekochoa kwa Peter Kioi yeye akiamka anaonanga bibi yake amekochoa kwa kitanda. Anamwambia baby pangusa amekochoa kwa kitanda. Hiyo ndio anaonanga.
Akiamka kitu ya kwanza anapatananga na watu wakienda, akiamka kitu ya kwanza watu wenye anapatananga na wao ni wakienda kibarua ya kufua.
Peter Kioi hata mimi huwezi hata huwezi nifananisha in any way. Unaona mimi Nikiwa hapo tu huyo bibi wangu akiswing hapo, kuna mwingine mwenye ananiambia baby calm down. Don't post.
Anakusugua.
Ako hapo tu ametulia anasema baby calm down.
Ati halafu anasema alikuwa anauliza kwani uko na nguvu inatoshana aje? Simwambie.
Hiyo hata haijua. Mwambie venye nili eh? Hey, usimwambie. Hiyo usimwambie hata.
Unajua hajui nguvu ya wanaume siku hizi ni pesa.
Yangu iko na pesa na iko na nguvu. Ira baby girl.
Hajui, hawezi elewa.
Ulikuwa umeenda wapi?
Unajua Wakikuyu wamekula Indomie wafikiri, wajui hivyo.
Ulikuwa umeenda wapi?
Babe,
Peter Kioi alikuangusha. Ulienda wapi?
nilikuwa nimeenda huku, nimerudi. Niambie my love.
Welcome back. Welcome. We missed you.
Demu wa TikTok kwani huna network, hauna wifi?
Niko sawa babe, ni vile nilikuwa ni mapenzi ilikuwa imechacha huku ukakuja kuingilia.
Wewe wenye wananiita cha usiku mnikome.
Siwaambie tangu upatane na wa USA siku hizi we umekuwa cha mchana, cha asubuhi mapema.
Aira ni kasupu. Thank you. Hebu nione kwa wives. Ama wame mute ama wako sawa.
Ulienda wapi kwani? Sikusikii. Ulikuwa umeenda wapi?
Unaenda wapi?
Si niko hapa, niko hapa.
Sina tukusikii.
Ndio nawaambia tangu cha usiku apatane na bebu wa mapesa amekuwa cha asubuhi mapema.
Hiyo kiti yenye amekalia ni ile yenye aliitopoa. Inaweza kuwa amerudi. Tuone hiyo kiti.
Sio hiyo.
Si.
Hiyo inakuwa comfortable. Hiyo inakaa 600K.
Hey,
Kwa wapi sasa?
kwa nyumba.
Si unajua yenye alitoboa ni chesa, ni chesa.
Ai, ai, ai,
Si unajua zile chesa za promotion. Si unajua zile chesa za promotion.
ai, ai, ai. Hiyo imenishtua. We. Bibi girl, hiyo ni kitu umekalia hivi iko soft hivyo.
Imagine.
Hiyo hata ukipeana dog style huwezi sikia uchungu.
Soft life. Uwezi.
Hawa wajui hiyo ni gani?
Tunakumbuka unakumbuka ile style nilikupea.
Hawa wanajua tu kifo cha mende.
Nakumbuka.
Samira hawa wajui hiyo ni gani? Wanajua tu kifo cha mende.
Hebu awasalimie. Hapana, sitaki upendue kamera ya forward. Wasalimie ukiwa.
Hiyo nipe ikiwa hivyo.
Ndio, si unaona wanakuona.
Nipe kidogo.
Ukiwa hivi. Unaweza wasalimie. Si ndio wanakuona vizuri. Enda out.
Nipe hivi.
Wanakuona.
Hebu oneni demu, oneni demu mwenye mnatusi, oneni demu mwenye mnatusi, hata mna adabu. Oneni demu.
Ndio hiyo. Wasalimie babe. Si wasalimie tu kidogo.
Hello.
Wewe unataka Peter Kioi ajiue?
Sasa hapa we Samir,
Nataka kuona sura. Eh.
we babe. Hapa kuna mtu ananiuliza ama nimesoma. Unaweza kuwa umefungua shule ya watu wazima ni kupromote.
Mimi natafuta mahali nitaenda nisome. Mimi natafuta mahali nitaenda nisome.
Ufanana na Peter Kioi.
Ukisoma utafanana na
Ah, kama nitasoma nifanane na Peter Kioi, wacha tu niachane na masomo.
sasa haina haja.
Kutoa meno mbili nje kama fuko. Wenye walimuita Baby Shark walikuwa wamemwonea huruma.
Na imagine anatoa meno nje na airudishangi ndani hata baridi ikikuja.
Okay, no, no anymore.
Twendeni tukakule.
Anyway, tunaenda.
Mtu amekwambia je, babe, Samir nitoe ushago, babe, bangi na chang'aa itaniua.
Amesema nyama imeisha.
Ndio kelenge ile kitu.
Mtamtoa. Mtamtoa. Baby girl, wacha niende. Let me take my girl.
Babe, unaenda?
Naenda samaki samaki leo, tunaenda kukula huko samaki samaki. So hata nitoke.
Aha.
Nasikia food
Sawa babe, enda ukule then utatushow sawa?
Nitarudi baadaye tukitoka huko samaki samaki.
Sawa.
Najua samaki samaki is 1 minute ama 2 minutes.
Haya.
Ah, acha nikiona.
Less than 1 minute.
Sawa, wewe enda ukule chakula.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.